Kwa mara ya kwanza Kipepeo Digital TV tunaruka kutoka hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Tuko hapa airport kama unavyoona watu wanafurahi. Leo kuna mapokezi makubwa ya ndege ya mizigo inayoitwa Boeing F600 767 F300 ambako nimekutana na diwani wa kata ya Kitunda. Machache kati ya mengi aliweza kuzungumzia kuachana na hili swala la ndege, ameweza kuzungumza miradi inayoendelea kwenye kata yake. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza, lakini amesema ni neema kubwa inaingia kwenye kata yake ambako mradi wa DMDP wameweza kusaini mkataba kujenga barabara ambazo ziko katika kata yake. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital TV.
Kwanza nimpongeze Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi bora wa kuwatumikia Watanzania kwa moyo mmoja kabisa ili kuweza kuletea maendeleo. Na hili tukio ambalo tunaenda kulishuhudia leo ni tukio ambalo litawanufaisha Watanzania wote, maana hii ndege ya mizigo inakuja hapa kwa ajili ya kusafirisha mizigo ambayo ni ya uharaka. Ile mizigo ambayo inaweza karibikia njiani sasa imepata mwarobaini. Kwa hiyo ujio wa ndege hii tutaweza kunufaisha wafanyabiashara ili waweze kupata masoko nchi nyingine, lakini pia kuwaisha biashara zao ambazo sana sana zile ambazo ni delicate zinaweza kuharibikia njiani, basi ziweze kufika sehemu ya mauzo.
Okay. Jana pale meya wa jiji alipotoka pale alienda kusaini mkataba na DMDP. Labda kwenye kata yako ya Kitunda, labda ni barabara zipi ambazo zitaweza kupitiwa na huo mradi, au katika tukio hilo unalipi la kuambia wakazi wa Kitunda?
Kwanza mimi niendelee kumpongeza Rais kwa kukubali kusaini huo mradi wa DMDP ambao unaenda kutatua mwarobaini wa miundombinu kwenye kata zetu. Kusema ukweli, kata zetu zilikuwa na hali mbaya, lakini sasa Mheshimiwa Rais kaliona. Ndio maana juzi walikaa na wakakubaliana kuwa na wakamleta mhandisi. Sasa tumempokea jana, mimi nimempokea mhandisi kwenye kata yangu. Naamini kabisa kwamba sasa uwe mwarobaini wa barabara kutoka Banana, Kitunda, Kivule, Msongola, lakini kule maeneo ya Mwanagati na Kibeberu wanaenda kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo mwarobaini wa miundombinu kusema kweli sasa unaenda kuwekwa vizuri.
Okay.
Mradi wa DMDP haupo kwenye mpango wa ile barabara kutoka Masai kwenda Nyantila, lakini barabara ile ni ya Tazam Pipeline, tunaifanyia maintenance kila mwaka. Kwa hiyo halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam wanatenga budget kwa ajili ya kunifanyia maintenance, lakini jambo la kuiwekea rami bado kidogo kuna mambo ya kufanya ambayo yanatakiwa kuyaweka sawa. Kwa hiyo mradi huo hautaweza kufika kwenye barabara hiyo.
Okay. Wewe ni mdau wa michezo, kwenye kata yako michezo ikoje?
Michezo kwenye kata yangu michezo bado haijakaa vizuri, lakini tuna mkakati wa kuanzisha mabonanza ili vijana waweze kufanya mazoezi. Wananchi wangu wa Kitunda, nataka kuwafahamisha kwamba sasa hivi kuna mpango wa kujenga sekondari mpya ambayo itakuwa mtaa wa Lelini ambayo itagharimu milioni 600, na lakini mshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuziachia hizo milioni 600 na tunakaribia kuzipata. Lakini mpongeze mkurugenzi ambaye amekubali kufidia eneo kwa gharama ya shilingi milioni 387, na lile eneo sasa linamilikiwa na halmashauri. Tuko tayari kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari. Lakini pia kuna ujenzi mpya wa shule ya primary mpya ya Kipera ambayo shule hiyo itajengwa eneo la Kiombo, kwa sababu kule eneo la Kipera kumekuwa na changamoto la eneo ya ujenzi wa shule hiyo. Kwa hiyo tumekaa na kamati ya siasa, tumekaa na kamati ya maendeleo ya kata, tumeonelea ni vyema kwa kuwa pesa zimekuja kwenye kata ya Kitunda, basi tafute eneo mbadala, na tumeonelea kwamba shule hiyo mpya ya primary itajengwa kwenye eneo la Kiombo.